Hospital. Lengo kubwa ilikuwa kama bango linavyojielekeza, tumekuja kuzindua kampeni ya kuwaomba wadau mbalimbali, jamii, mashirika mbalimbali, taasisi mbalimbali kuweza kuchangia jengo maalum la matibabu na upasuaji wa moyo. Ni hatua kubwa ambayo KCMC wameipiga, kama tunavyoona ni 40% imefikiwa kama ambavyo mkurugenzi alivyoelezea. Jengo hili mpaka linakamilika linahitaji zaidi ya bilioni 12 na mpaka sasa kuna almost bilioni 9 zimepatikana kutoka kwa wahisani wa nje. Sasa wao kama wao walikuwa wanataka kujua sasa kama sasa KCMC, na tunapozungumzia KCMC ni Watanzania, kwamba na sisi tumejipangaje au tumejiposition katika sehemu gani katika kuchangia palipobakia. Kwa hiyo sasa KCMC kama mnavyojua ni non profitable organization na inahitaji kusemewa, kupigiwa makelele ili wadau mbalimbali waweze kuchangia. Kwa hiyo ndio maana sasa wakaungana na sisi kwa pamoja kuona ni namna gani tunaweza tukasema, tukavusha sauti yetu, tukaenda mbali zaidi, kila Mtanzania akaweza kupata fursa ya kuchangia. Na kama ambavyo bango linavyojieleza 90 for the heart, kwamba tunakwenda kuzipigania siku 90 kwa ajili ya kuwapa fursa Watanzania kuweza kuchangia ile dola milioni 1 inayohitajika kwa ajili ya kumaliza. Tumeweka kauli mbiu yetu kwamba kila pigo la moyo kwetu tunalihesabu, lakini kila maisha ya Mtanzania tunayathamini. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wale ambao wenye uwezo mkubwa, elite groups, kuweza kuchangia, na tunatarajia kutoka kwao tutapokea michango mingi, na kama namba ambazo zimetajwa za kuchangia, kuna namba za Tigo, namba I mean Mixx by Yas, kuna namba ya Halo Pesa ni huko, lakini pia kwa wale ambao wanataka kuja kuwasilisha michango yao physically wanakaribishwa, na fedha hizo zinazochangwa zinakwenda moja kwa moja kwenye akaunti ya KCMC. Sio kwamba kuna mtu ambaye ana hold hizo fedha. Sisi ni wapiga tu debe kwamba sisi ni coordinator, we just coordinating how to get those funds. Kwa hiyo eneo la kwanza, lakini pia tunataka wananchi wa Tanzania, shilingi 1,000 yako, 200 yako, 300 itaweza kuja kujenga tofali ambalo litalokuja kuwa ni historia kwako na utakuwa umeweza kuchangia taasisi hii ya KCMC. Hivi vituo tunavihitaji kama ambavyo nimezungumza katika speech yangu. Tukiangalia research ya OHI, Open Heart International ya mwaka 2007, walikuwa wametuambia kwamba kituo kile chenye hadhi ya Jakaya Kikwete Institute kwa maana JKCI kwa jumla ya watu tuliokuwa nao hapa Tanzania tulikuwa tunahitaji vituo kama vile 40, lakini unfortunately tunacho kimoja. Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapambana katika kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Wamejenga kile na sasa hivi tunayo Benjamin Mkapa nao wana kituo cha moyo, wanayo Heart Institute pale na inakwenda sasa hivi ni upcoming center. Sina taarifa rasmi lakini ilikuwa ni upcoming center ya cardiac. Kwa hiyo sijajua kama wameshai upgrade au vipi. Sasa tunahitaji hivi 40. KCMC wameanza, hatuna budi kuwaunga mkono, kupambana na wao pamoja kuhakikisha tunalimaliza. Tunaambiwa kwamba maradhi ya moyo duniani yanachangia sio chini ya 32% ya vifo vinavyotokea duniani. Na kinachoumiza zaidi katika hizo 32%, 75% ya hizo 32 zinatokea katika nchi zenye kipato cha kati na kipato cha chini ikiwemo Tanzania. Lakini hapa hapa Tanzania tunaambiwa kwamba matatizo haya ya maradhi yasiyoambukiza yanaathiri au yanasababisha vifo vinavyotokea hapa, vifo kwa ujumla, vifo vinavyotokea Tanzania, maradhi haya yasiyoambukiza yamebeba 30%. Kwa hiyo tuone ni ukubwa wa namna gani ambao kwa pamoja tunatakiwa tuungane tukapambane kuweza kuhakikisha kwamba tunayashinda maradhi haya. Hii ni hatua ya kwanza.
Tunaenda kumaliza jengo, lakini hatua ya pili itahitajika kufanya au kuingiza vifaa hapo ndani, na jumla ya vifaa vinavyohitajika hapo ndani ni zaidi ya bilioni 36. Kwa hiyo sio safari ndogo, tunajua ni mapambano makubwa, na tunaelewa rais wetu ni msikivu. Akisikia haya ni lazima ataweka jambo kama ambavyo mkuu wa mkoa ametangulia kusema. Kwa hiyo tunawaomba waandishi wa habari mtufikishie habari hizi kwa jamii ili waweze kupeleka taarifa hizo, tuweze kupeana taarifa hizo na kila mmoja aweze kuchangia. Karibu.